Wakizungumza na viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo, baadhi ya wafugaji wamesema kuwa wamekuwa wakivamiwa katika maeneo ya malisho na vikundi vya jadi vya ulinzi vya wakulima na kuporwa ng'ombe zao, ambapo wameiomba serikali kuangalia uhalali wa vikundi hivyo kwani vinajinufaisha huku wafugaji wakiendelea kuumia.
Lakini mwano tisa wanashika mishare, wanakula matunguru yao. Yale saa 2 wamefika pale mtoni. Saa 2 asubuhi wanafika pale, wakapasua chungu. Wakishapasua chungu pia mambao sema tuvuke sasa. Hivi watoto wetu wako wapi? Kwa kuona wimbi la watu, wakateketeza nyumba za watu huku Boga, wakakata mbuzi. Tukaishindwa kwamba serikali hii nchi hamna. Jana kutwa nzima tunafukuzana mpaka leo kutwa nzima mpaka sasa saa 10. Mpaka mauaji yametokea.
Mimi siongei mengi, nasema bwana Mheshimiwa DC, kama labda ulikuwa ile kitu mmetengeneza kwa njia njema, sasa imekuwa hatari. Tunaifuta. Sasa ile imekuwa hatari mheshimiwa. Watu wanafuata ng'ombe nyumbani, sio labda asubiri labda ng'ombe zivuke. Kwa sababu mikakati ishawekwa na kijiji kwamba watu hawavushi ng'ombe. Kijiji ilishaweka mikakati yao na kuweka faini kwa mfugaji yote atakayevuka kwenye kijiji kingine. Na baada ya kuweka mabango, kijiji baada ya kuweka mabango ya kusema kwamba hakuna mtu kuvuka kwenye kijiji cha mwenzio.
Kwa upande wao viongozi wa vikundi hivyo vya ulinzi wa jadi wakijitetea wamesema kuwa lengo la vikundi hivyo ni kuwajengea uwezo wa ujasiri vijana wao katika kukabiliana na matukio ya uvamizi wa mashamba na kukanusha lengo si kuchochea vurugu.
Na mafunzo wanaofunzwa pale ni kama mgambo tu. Nadhani siku ya mwisho ya kuhitimisha, mkuu wa wilaya nadhani unaweza ukawa mgeni rasmi, jinsi walivyokuwa wameongea viongozi, kuja kuona vijana jinsi wanavyopiga gwaride pale, ukajua kuwa kweli wanachojifunza hawa ni nini. Yaani ni kufunzwa ukakamavu. Yaani pale kinachofunzwa ni ukakamavu na si vinginevyo. Yaani ule ni usungusungu, ni kama vile tunasema katika jamii ya uaskari, kila tamaduni ina askari wa mila.
Wananchi wasipopata mwendelezo mzuri wa kuweza kueleweshwa ni namna gani ya kuweza kupata mafunzo ya kutosha kujilinda wao na mali zao na hali iliyopo ya sasa, hii itakuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu chanzo cha jeshi hili la ulinzi shirikishi lilitokana baada ya kukosa ushirikiano wa kutosha kupita kwenye jeshi la polisi. Awali mimi mwenyewe nikiwa ni mmoja matukio haya nilishapata matatizo ya kupigwa, mpaka leo kuna wahanga wako hospitali ya Bwagala waliojeruhiwa kwa mikuki sime.
Naye mkuu wa wilaya Mvomero Anthony Mtaka amesema kutokana na vurugu zinazoendelea wilayani humo, jeshi la polisi ndilo lenye mamlaka ya kupambana na uhalifu na kulinda usalama wa raia na mali zao na si mtu mwingine yeyote.
Tumeagiza kusitisha shughuli za ulinzi zinazoendeshwa na doria na zinazoendeshwa na vikundi vya kijadi ambavyo wamejipachika jina la kijadi la Umwano kwenye eneo letu la wilaya mpaka hapo kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Mvomero tutakapotoa mfumo mzuri wa vikundi vya kijadi, kwamba watumie mfumo upi kati ya mfumo wa polisi jamii au mfumo wa ulinzi shirikishi kwa kutumia msaada wa polisi jamii au mfumo wa ulinzi wa mgambo kwa kutumia washauri wetu wa mgambo kwenye eneo letu la wilaya. Askari wetu wa Mvomero waweze kufanya doria ya kuhakikisha kwamba wananchi hao wanakuwa na usalama kwa maeneo muda wote wa asubuhi na maeneo yale ya usiku.
Lakini sio kujengezana imani ambazo zinaweza zikamfanya mtu akaamini kitu ambacho hakipo katika uhalisia, na kesho unakuta mtu anaumizwa. Kwa hadi mambo ambayo ni ya msingi lazima tuliangalie. Hatuwezi kujenga jamii ambayo tunawajenga watu ambao sasa wanaanza kufanya mambo kwa imani za kishirikina. Hapo tutakuwa tunafanya vitu ambavyo havipo katika jamii yetu. Tujengane ujasiri katika utaratibu wa kawaida, mafunzo thabiti yanayojali nini? Yanayojali haki za watu wengine.
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.